Vile ndio tunamalizia malizia hata dawa ya kwetu pale vile, and of course I go by the name Anthony Sosi, ukipenda sauti yenye mamlaka.
Niite mzee mzima safi.
Sasa msikilizaji, kuna mechi ambazo zilikuwa zinaendeleza FA pale vile, labda tukuweze kupeleka na taswira pale kumekakaa vipi pale vile. Mapema Birmingham pale walicheza dhidi ya Lincoln, wakaandikisha ushindi wa magoli 2-1. Bristol City walipigwa kichapo kitakatifu cha mabao 2-1 dhidi ya Wolverhampton and Wanderers. Alafu Middlesbrough walipigwa goli 1-0 dhidi ya Blackburn. Liverpool wanaandikisha ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Accrington.
Alafu kuna Leicester dakika ya 84 wako bao mbele, wako bao 5-2 dhidi ya QPR.
Aha. Naam. Aha.
Alafu kuna Bournemouth walikuwa wanacheza dhidi ya West Brom mabao 2-1 dhidi kwa faida ya Bournemouth.
Naam. West Brom, Dakar. Naam.
Alafu kuna Brentford walikuwa wanacheza na Plymouth.
Aha. Aha.
Brentford bado ni bila bila.
Naam.
Chelsea wanapata bao dhidi ya Morecambe dakika 41, sijui nani amefunga, tutakuwa tunakufahamisha.
Aha. Aha. Na ukiangalia kwamba dakika ya 17 Chelsea waliweza kupoteza penalty Christopher Nkunku.
Penalty Nkunku. Alafu Tosin Adarabioyo anacheka na nyavu defenders hao.
Sasa hivi Aha. Bila shaka kwa hivyo sasa Chelsea dakika ya 40 wanaongoza pale vile, na inakuwa ni something nice ha?
Aha. Something nice pale. Alafu kuna Exeter bado Exeter bado bao 2-1 dhidi ya Oxford United.
Naam.
Alafu kuna Brighton walikuwa wanacheza na Norwich.
Ehe.
Brighton bao 1, Norwich 0. Alafu kuna Nottingham Forest ambao wameonyesha ukali wao kwenye msimu huu, 1-0 dhidi ya Luton.
Naam. Ehe. Naam. Okay.
Washacharaza mtu. Alafu Reading Burnley bado ni bila bila.
Ehe.
Sunderland na Stoke wanaongoza bao 1-0. Kuna Leeds United.
Bila. Ehe.
Leeds bado ni Leeds watakuwa wanacheza saa 2, saa 3 kasorobo. Alafu Manchester City pia saa 3 kasorobo.
Ehe, naona kwamba labda ni kurekebishe kidogo pale vile.
Na
Naona kwamba Reading walikuwa wakipiga dhidi ya Burnley 0-0, sio Reading na Sunderland pale vile.
0.
Alafu Sunderland walikuwa wanapiga dhidi ya Stoke, Stoke wanaongoza goli 1-0 dhidi ya Sunderland.
Aha. Stoke City. No.
Alafu Leeds walikuwa wanapiga bila umesema na bila shaka Manchester City wataweka miadi na Salford, alafu Coventry watakuwa wakipiga dhidi ya Sheffield Wednesday, alafu Leyton Orient watakipiga dhidi ya Derby, au sio msikilizaji?
Ya Harrogate. Salford.
Sasa hivyo ndivyo hali ilivyo katika FA pale vile. Naona kuna bao pale kwenye Bournemouth dhidi ya West Brom.
Noma.
Wacha tuone hali itakuwa kwa vipi. Bournemouth wanaongeza bao la tatu pale vile.
Bournemouth wamemeza nini hii msimu?
Wanasumbua sana eh?
Wanacharaza watu kucharaza. Nashangaa sana. Hii nilisema kwamba lazima niseme. Nashangaa mbona Everton walimfukuza Sean Dyche.
Ehe. Bila shaka lakini ni something bwana, kitu fulani inapendeza sana ukiangalia after ya kwamba Sean Dyche ameweza kudefend zile mechi tano big teams, ametoka sare tatu I think, Arsenal na Manchester City.
Big teams ya Chelsea dhidi ya Arsenal dhidi ya Man City. Aha.
Kwa hivyo ukiangalia kwamba sasa sijui plan ya kwake ilikuwa vipi.
Alafu anacharazwa na teams ndogo ndogo hapo. Sasa sijui shida iko wapi. Aha.
Maanake ukiangalia ilikuwa ikifika the big teams, mimi nilikuwa nasema kwamba Dyche ako na mpango mzuri. Maanake ukiangalia kwamba kutoka sare na big teams, alafu upate hizi zako hizi ndogo ndogo upite nazo ukizichapa chapa, so utapata kwamba kwenda relegations inakuwa ni changamoto kidogo.
Big teams Upite nazo. Changamoto sana.
Lakini sasa nashangaa sijui vipi vipi, lakini ndio hali hatuwezi jua.
Vipi? Mbona? Na msimu jana kumbuka Sean Dyche ndo aliweza kuwasaidia wana Everton ili wasiende relegation, lakini wanamfukuza 3 hours to game.
Bila shaka. Unajua wanasemanga kwamba mazuri tunatenda na yanaonekana, lakini wanadamu wanashukuru ukishaenda.
Shukuru ukisaenda nao.
Mazuri tunatenda. In fact, Jose Chameleon na inakuwa kibao safi sana, anasemanga kwamba mazuri tunatenda bana jo,
Jose Chameleon, quick recovery to legend. Nampenda nyimbo zake sana Jose Chameleon.
Nina anasema binadamu bana.
Binadamu na sikiliza sauti yake Jose Chameleon.
Kidogo hapa hivi kabla Jose Chameleon hajakuja, acha niangalie angalie mawili matatu hapa hivi kina kwa vipi, au sio? In the meantime, msikilizaji bwana, anakuambia kwamba keep it locked, usiende popote eh. Wacha nimtoetoe the legendary pale vile kidogo tumsikie anasema vipi. Kibao kimenifurahisha sana, huwa kinanifurahisha. Baada ya kusema Sean Dyche kwa nini ameondoka. Unajua bana, ikifika ni sport tunapiga sport kidogo pia na stories kidogo.
Na stories kidogo naam.
Usiboeke sana, au sio?
Siboeke sana, au sio?
In the meantime bana,
Bambika.